Yesu asifiwe. Niinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona wapendwa viongozi wamesimama tu hapa, niwape nafasi kitabu niendelee. Asanteni sana. Si Mungu amani awabariki. God bless you. Pastor Esther, God bless you. God bless you. Amen. God bless you. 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 Asanteni sana. Mungu amani awabariki. Thank you. Asante sana. Unaweza kukaa. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ningependa kuchukua fursa hii, wapendwa ambao ni wenyeji, wapendwa ambao ni wageni, viongozi wa kanisa kiongozwa na mchungaji Paul na mke wake, niwasalimie katika jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rĩuga rĩa gatatũ, Mwathani agocwo. Haleluya. Napenda kuwakaribisha katika kulisikia neno la Mungu. We are just but within the program of the day, na ningependa kuwashika ugeni kulisikia neno la Mungu, wale ambao ni mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi siku ya leo, kwa wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo, karibuni sana. Thank you so much. Lakini kitambo niendelee, niko na mke wangu, msaidizi wangu, tunahudumu pamoja. Ningependa apate nafasi nzuri ya kuwasalimia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niinuliwe mkono. Haleluya. Majina ni Mary Wambugu. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema kwangu na amekuwa wa msaada kwangu, na siku ya leo ninafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Makedonia, congratulations. Tunalingia hii kazi ni kwa sababu hata nasi tumekuwa wahusika, hata kwa fedha, kwa maombi. Hakika huu ni ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii verse though nimesikia Pastor Paul anatetemeshwa na verse, ilikuwa ikiniongoza kwa hiyo wiki yote, na in the book of Isaiah 54 verses 10, na ilikuwa inanitia nguvu, na ndio nilikuwa na wewe nikuachie siku ya leo. Isaiah chapter 54 verses 10. For the mountain shall depart and the hills be removed, but the kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord, who has mercy on you. May God bless you.
Amen. Tuhũrĩre mũtumia wakwa rũhĩ.
Ningependa kuwashika ugeni katika kulisikia neno la Mungu ambalo litatuelekeza siku ya leo. One of the things that we have not done, we are going to crown that, is that we have not dedicated the altar. We are going to climax that. Lakini niwashike ugeni kulisikia neno la Mungu. Najua kwamba kuna wapendwa ambao wanatufuata katika mitandao. Karibuni sana hapa Macedonia Sanctuary in Kijabe Local Church. Karibuni sana. Katikati yetu kuna kiongozi Madam Ejida. You are in the house. Kindly, I just want to acknowledge your presence and you say hi. Where are you? Okay, come on, come on, come on. Where is she? Right. Okay. Asante sana. We just wanted to acknowledge her presence because she is with us. Ni assistant chief of this area. Asante sana. Leo ningependa kuzungumza maneno ambayo yanalingana na siku ya leo. Na kichwa cha ujumbe wangu ni ningependa kuongea kuhusu madhabahu. Salimia jirani, mwambie madhabahu. Salimie vizuri, mwambie madhabahu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah, today I want to share the word of God concerning the altar. To start with, kama ningependa kuuliza swali, madhabahu yako wapi? Nadhania kila mmoja wenu angeelekeza vidole vyake hapa mbele, aseme pale mbele ndipo palipo na madhabahu, and of which is very much true. And this is our altar in this church. Lakini ningependa kusema ya kwamba ni vizuri kuelewa madhabahu ni nini. Madhabahu tunaweza kusema it's where spiritual and physical realm meets. Ni mahali ambapo mambo ya kiroho na mambo ya kawaida yanakutana. Tena madhabahu is where we offer our sacrifices to God. Ni mahala ambapo tunatoa dhabihu zetu kwa Mungu wetu. And also we say that an altar, it's where we experience a divine encounter with God. Madhabahu ni mahala ambapo tunakumbana na uwepo wa kipekee wa Mungu wetu. Also we can still say the altar, it's a central place for worship and where we communicate with God, right? And also where God communicates with us. Ni mahala ambapo tumetenga, ambapo ni pa kumwabudu Mungu, na ni mahala ambapo Mungu anatunenea, na ni mahala ambapo hata sisi tunanenea Mungu wetu. Last but not the least, an altar is a place where God authorizes a spiritual laws to operate on earth. This is powerful. That it's where God authorizes spiritual laws to operate on earth. Ni mahala ambapo Mungu anaamurisha neno lake, Mungu anaamurisha sheria zake, Mungu anaamurisha his promises zifanye kazi hapa duniani. Kwa hivyo wakati tunaponena kuhusu madhabahu, And I just want to put some light in the same. Ni vizuri kusema ya kwamba ni mahala ambapo Mungu anakutana na watu wake na kuwatendea mambo yale. Na mimi ni mwenye furaha pamoja nanyi kwa sababu siku ya leo tuna madhabahu mapya ambao Mungu ametupea, ya kwamba ni mahala ambapo tutakuwa tukikutana na yeye, na yeye anatusikia, na yeye anatutendea mazuri kulingana na uwepo wake. But there are some things that I just want to highlight. Katika Agano la Kale tunajua ya kwamba na tunaelewa ya kwamba wakati wana wa Israeli walitoka kule Misri wakielekea Kanaani, kule katika jangwa walikuwa na madhabahu. They had the tabernacles, the place that they were gathering and they were worshiping God. Na unajua, nimesikia mchungaji akisema na ni kweli, eti mambo yale yote ambayo yanaonekana na hata michoro na nini has just emanated from within us as Kijabe people. Naye Mungu wakati ambapo alitamani wana wa Israeli, unajua kule Misri hawakuwa na madhabahu, maana kule Misri Mungu wa kweli hakuwa anaabudiwa. Lakini walipotoka mahala pale wakielekea nchi ya Kanaani, Mungu akanenea Musa na akampatia ushauri jinsi gani atakavyomjengea mahali ambapo atakuwa akikutana pamoja na wao. Na Biblia nilikuwa nachunguza, ninaona ya kwamba kuna mahala ambapo waliita patakatifu pa watakatifu, na mahala pale yule ambaye alikuwa na access ya kuingia peke yake ni kuhani ambaye alikuwa mkuu kwa wakati ule, the chief priest. Na nilikuwa naona ya kwamba pale katika patakatifu pa watakatifu, niliona ya kwamba ilikuwa kana kwamba ilikuwa na upana wa futi 15, urefu wa futi 15, and the width ya futi 15. Na pale katika patakatifu pa watakatifu, si watu wote ambao waliruhusiwa kufika mahala pale. Kulikuwa na kuhani, na huyu kuhani ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia mahala pale kwenda kutoa dhabihu. Na Biblia nilikuwa nasoma, ilikuwa inanielekeza, nilikuwa naona ya kwamba wakati aliingia pale kutoa dhabihu, yeye hakuingia tu kwa niaba ya wana wa Israeli, lakini aliingia pale kwa niaba yake mwenyewe na kwa niaba ya familia yake na kwa niaba ya wana wote wa Israeli. Na walipata nafasi nzuri ya kuingia, alipata nafasi nzuri ya kuingia mahala pale. Na inastaajabisha ni kwa sababu zamani zile haikuruhusiwa watu kujihudhurisha mbele za Mungu. Ilikuwa ni kazi ya kuhani awarepresent, aende kwa madhabahu yeye peke yake. Na madhabahu ya wakati ule ilikuwa imetengwa, maana pale wakati ule yule kuhani angeingia mahala pale na angeingia peke yake. Na kulikuwako na kati ambayo ilikuwa imekata ama ilikuwa imetenganisha watu na mahala ambapo palikuwa na uwepo wa Mungu, mahala ambapo palikuwa na the mercy seat, pale ambapo kulikuwa na sanduku la agano. Na sanduku lile la agano lilimaanisha uwepo wa Mungu, Shekina, uwepo wa Mungu ulikuwa mahala pale. Hivyo basi wana wa Israeli wote hawangefaulu kuingia pahala pale pa kujitolea dhabihu. Na mahala pale ni vizuri kusema ya kwamba yule kuhani alipokuwa akiingia alikuwa anajiandaa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa anajiandaa vizuri, maana mahala pale hapakuwa pahali pa kuchezewa. Mwathani agocwo. Ageithia mũndũ ũmwĩre hatiarĩ handũ ha gũthakĩrwo. Ĩĩ, mwĩre hatiarĩ handũ ha gũthakĩrwo. Yule kuhani kwanza yeye mwenyewe angejiandaa. Katika utafiti wangu niliona ya kwamba pale kitambo aingie, alienda akanawa mikono, Wa miguu, alafu alikuwa anavalishwa, alikuwa anavaa nguo ambayo ni ya kuhani. Na si hivyo tu, akapata sadaka kwa niaba yake, kwa niaba ya wana wa Israeli na kwa niaba ya familia zote, ili aingie katika pale patakatifu pa watakatifu. Na ujue ya kwamba all the operations that were being made in the altar or the Holy of Holies, hakuna yeyote ambaye alikuwa anaona, maana kulikuwa na pazia ambayo ilikuwa imewatenganisha. Mwathani agocwo. Korwo nĩ hĩndĩ ĩyo ya tene mũngĩraigua o mũgambo wakwa na nginya haya gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ haha, ingĩrĩ haha ndĩ nyike. Bwana asifiwe. Lakini yule alikuwa anajiandaa vizuri, maana hapakuwa pahali pa kuchezewa. Biblia inasema ya kwamba katika ile kanzu ambayo alikuwa amevalia kulikuwa na makomamanga, na si hivyo tu, alikuwa na kengele ya dhahabu ambayo alikuwa amefungiliwa katika nguo zake, ili akiingia mahala pale na hapa pako na pazia, watu wawe wanasikia ya kwamba anaendelea kutoa ibada. Inathi na mbere na kũruta kĩ? Tondu matiamuonaga. Haleluya. Na si hivyo tu, nilikuta ya kwamba yule mtu, maana akijichanganya kidogo aingie mahala pale, hakuwa anatoka, alikuwa anakufia pale. Hivyo basi aliingia kama amefungwa mguu wake na kamba, na hiyo kamba ilikuwa imening'inia kwa watu, ili watu wakisikia kwamba hakuna kengele inaendelea, mara moja wanajua ucio tutire nake, tutire nake, na tondu gutire mundu ungi ungiatonyire ho, hatingĩatonyekire, magucagia mũkanda makagucia kĩimba kĩa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩiniĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni hakika hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa inafanyika. Na yule kuhani akiingia mahala pale, alikuwa anaingia ya kwamba akiwa na dhabihu na ile sanduku la agano ambayo lilikuwa mahala pale, the Ark of the Covenant, ilikuwa imeundwa na ilikuwa imewekwa mahala pale, ambayo yenyewe ilionyesha uwepo wa Mungu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ile sanduku la agano ambayo tunaita the mercy seat ilikuwa imeundwa kwa mbao, the acacia tree, sijui inaitwa namna gani kwa Kiswahili, ilikuwa imeundwa na mbao za acacia, Na ilikuwa imewekwa juu, juu yake ilikuwa imerembeshwa na dhahabu. Juu yake katika kifuniko chake ilikuwa ni kifuniko cha dhahabu tupu. Upande ule na upande huu mwingine kulikuwa na malaika, mfano wa malaika ambaye alikuwa ameundwa na alikuwa ameumbwa kwa dhahabu peke yake. Na wote walikuwa wameangaliana, mmoja akiwa pande ile, huyu mwingine. Alafu mabawa yao na ni dhahabu tupu, walikuwa wanaielekeza kana kwamba wanaweka kivuli kwa ile the mercy seat. Sasa hapo ndipo yule kuhani mkuu, the chief priest, alikuwa anaenda na anaingia na haonekani, na anaendelea kutoa dhabihu kwa niaba yake mwenyewe, kwa niaba ya familia yake, kwa niaba ya wana wa Israeli wote, akaendelea kutoa dhabihu mahala pale. Na kama alikuwa amejichanganya kidogo, halo, Bwana asifiwe, ni eti ya kwamba mara moja kengele inasima, maana kuingia pale kifo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Lakini sasa wapendwa, ni hakika ya kwamba tumepata kibali. Sisi sasa hatupelekwi na mtu, tunajipeleka. Hebu nisome hili andiko, nianzie mara pale katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 27, tasoma Kiswahili.
Oh, Pastor, you have a Kiswahili Bible? You have a mic? Oh, all right. Are you there? Matthew 27, verses 50 and 51. One of the longest chapters in this book of Matthew.
Haya, tunasoma kitabu cha Mathayo 27.
50 and 51.
Okay, hivi ndivyo asema kwa lugha ya Kiswahili. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Asante, asante. Ile nilitamani tu ni mstari wako wa 50. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini. Have you noted that? Kitambaa ya hekalu ilipasuka kutoka wapi kwenda wapi? Ilianzia wapi? Ni Mungu jaridia. Ilianza kupasuka wapi? Ilianzia juu ikienda. Let me apply some logics there. Kama labda ingepasuka kutoka chini, labda kuna watu wangedhania ama wangeleta complaint na kusema kuna mtu alipasua, alikata, alikuwa na makazi pale akakata, ndiposa ilifanya nini? Ilipasuka. Lakini ilianzia juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tulisema ya kwamba kina chake ilikuwa ni futi 15. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani ilipasuka? Ilipasuka ili maana Yesu mwenyewe alifanyika kuwa kuhani na kuhani mkuu, na akatupatia kibali eti ya kwamba tuwe tunajihudhurisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Sasa hakuna kungoja kupelekwa, ni wewe unajipeleka. Salimia jirani umwambie sasa ni wewe kujipeleka. Ni wewe kujipeleka. Unajua andũ makiuga nĩ njigwo mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ wega kũigwo mbere-inĩ ya Ngai. No nĩ haku we wĩige mbere-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo ũmũthĩ, rũciũ nowe. Kĩa mĩrũthi. Mungu aliyekuwa ndiye ako, hajabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Salimia jirani mwambie Mungu ni yule yule. Mwambie ni yule yule. Ndĩrenda kũigua mũgambo, mwĩre Ngai nĩ ũrĩa. No mwĩre Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nowe wa Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe. Niinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye habadiliki. Bwana asifiwe. Ninaposema maneno yale, ni vizuri kusema ya kwamba ingawaje tumeingia katika madhabahu, madhabahu haya mtu hawezi kuenenda vile ambavyo anavyotaka. Maana katika nyumba ya Mungu kuna mipaka. Si kuna wimbo inaibagwo hivyo? Ndatonya nyu, ndatonya gwaku. Pastor ni mwimbaji. Aya maraino, aya maraino, aya maraino. Tareke tuine hamwe tũrĩ ithuothe. Kĩrambĩrĩria atĩa?
Niĩ ndĩrenda kwa mĩhaka. Mwimbaji, kwa wale ambao hawakuelewa, anasema nilipoingia katika nyumba ya Mungu, wale ambao niliwakuta walinielekeza kwa mambo ya kufanya na mambo ambayo si ya kufanya. They demarcated the boundaries. They did put the beacons. Bwana asifiwe. Eti ya kwamba hapa usipite na hapa usipite na hapa usipite. Katika uwepo wa Mungu, wapendwa, maana Mungu ametujalia, na si hivyo tu, kama vile ambavyo nilitamka maneno nilitamka pale tukifungua, Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alisema ya kwamba mahala hapa nimepatenga, eti ya kwamba ni pahali pangu pa kuishi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na ndiposa nikasema ya kwamba ukienda kwa ofisi ya chief imeandikwa aje pale juu? Imeandikwa aje? Ukiingia unakuta president. Hallelujah. Na tondu muhuthagia macibũ ũguo, gĩtĩ kĩu akoragwo aikarĩire akoragwo e president wa hĩndĩ ĩyo. Nayo katika nyumba ya Mungu alijiamulia ya kwamba mahala pale ni pahala pake, na amejitengea mahali ambapo ni pa kuabudiwa. Nikimbie kidogo sababu ya muda. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka, in the book of Exodus chapter number 3. The book of Exodus chapter number 3 verses 5. Pastor Paul, if you are there. Exodus 3:5.
Biblia inasema hivi: naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Rudia tena huo mstari peke yake.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Bwana Yesu na asifiwe. Akiwa amesimama hivyo, atusomee kitabu cha Yoshua 5 mstari wake wa 15, the book of Joshua 5 verses 15.
Joshua 5 mstari 15, Biblia inasema hivi: huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa hapa Musa tunamfahamu, alikuwa amelelewa kwa Firauni, eh? Na siku moja akaondoka akakuta Waisraeli, Mwisraeli na Mumisri wakibishana. Biblia inasema ya kwamba akasaidia mwenzake, na aliposaidia mwenzake wakampiga yule ambaye ni Mumisri wakamuua, alafu wakaenda wakachibua shimo kaburi wakamzika. Keshoye akakuta wana wa Waisraeli wawili wakipigana, na akawauliza, mbona ndugu zangu, si nyinyi ni watu wa nyumba moja? Si nyinyi ni watu wa moja? Mbona mnapigana? Mmoja ambaye alikuwa ni mkaidi akamwambia, oh, nani amekufanya mwamuzi wetu? Ama unataka kuniua kama vile ambavyo uliua Mumisri? Ha? Musa akajua kumbe nilijulikana nilifanya. Hapo ndipo aliteremka akaenda kule jangwani. Alipokuwa jangwani akaona mambo ya ajabu. Na unajua ni ya ajabu, aliona kiziki kikiungua. Na kile kiziki hakiungui kuisha. Bwana asifiwe. Kilikuwa kinaungua lakini hakiishi.
And he developed some interest. What is happening there? Akaenda mahala pale, akaona ni kitu gani ambacho kinafanyika mahala pale. Pale ndani akasikia sauti kitambo afike, akaambiwa maneno yale ambayo tumesoma ya kwamba Musa, hebu vua viatu vyako, maana mahala ambapo unakuja kukanyanga ama unakanyanga ni patakatifu. Naye Musa akasikia. Tumesoma yale yale na huyu Yoshua na akafanya yale yale alivyoambiwa afanye. Na Biblia yasema ya kwamba wakavua viatu, lakini pale ndani Mungu akanena, maana alitamania kumtuma kwa wana wa Israeli kule Misri ili akawaokoe ama akawatoe katika utumwa. Dada zangu na ndugu zangu, madhumuni yangu ya kusoma maneno yale, katika madhabahu ya Mungu kuna mambo lazima tuyavue. Hallelujah. In order for you to have a breakthrough of the things that we spoke there above, there are some things that you need to put aside. Kuna viatu ambavyo lazima usivue. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sinisaidie tu kuhubiria jirani yako, umwambie kuna mambo lazima uyavue. Salimia tu mwambie kwa upole, kuna mambo ambayo lazima uyavue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda niende mbio kidogo. I have 6 things or 6 behaviors or 6 misconducts that we need to part with as we attend the altar. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba napenda kuwaelekeza. Unajua, sometimes we speak as if it's poetic. Rĩmwe tugaga nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ, tugaga nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ na nĩ ĩrĩ, atĩ tugaga nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ na nĩ ĩrĩ. Sometimes we speak poetically. We don't internalize the same. Eti ya kwamba unaweza kuingia katika mlango ule ama lango lile na tulimwaga mafuta pale. It is our entry. Ili yote atakayeingia aingie kama amebarikiwa, na yule atakayetoka atoke kama amefanya nini? But I just to put this one to you. Eti ya kwamba sasa si kupelekwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ingawaje kuna wengine ambao ni dhehebu fulani, na lipo tuna sina ubaya na dhehebu zile, maana wao mpaka wale wanapelekwa. Wanapelekea kasisi wao, wanamwambia ABCD, naye kasisi wao naye anayachukua. Niki mara mutindore vai mũndore tikai kũrora mwena ũcio. Ũcio etagwo Karicũ na nĩoka nĩ mheshimiwa. Rĩu Karicũ nĩwona woka ngĩhunjia rĩu andũ matiga kũndora matiga gũthikĩrĩria. Haya, karibu sana. Thank you. Natamani kukwambia ya kwamba wale wanachukua mambo yao wanapelekea kuhani wao, naye kuhani wao anayapelekea Mungu. Sisalimie jirani mwambie hakuna daraja. Hakuna daraja. Mathayo ametuambia kwamba kila mtu anafanya nini? Anajihudhurisha mbele za Mungu. Na ni lazima ujue ya kwamba unajihudhurisha mbele za Mungu kwa njia gani? Huwezi toka tu na huko. Tumesoma katika Agano la Kale eti ya kwamba moja yapo ya mambo yale ambayo kuhani alifanya, kulikuwa na mfereji. Alienda mahala pale, ananawa vizuri mikono yake, ananawa vizuri miguu yake, ili akiingia patakatifu pa watakatifu, haleluya, ametakasika. Na akifanya tu kidogo, akikosea tu kidogo, akiingia pale hatoki. Praise the Lord. Tukiririkania mũndũ Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nowe Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana Yesu asifiwe. So, brethren, we Wakati wowote ambapo tunajihudhurisha mbele za Mungu, maana ingawaje tumetengwa kama viongozi wenu kuwaombeeni, ni vizuri kujua ya kwamba sisi ni kuwasaidia tu, lakini hali ya kujipeleka, wewe mwenyewe ndiwe unajipeleka mbele za Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Hebu tusome neno moja Paulo alisema, tusikie. That is in the book of First Timothy. Pastor Paul, if you can just read for us. First Timothy chapter number 3, verses 14 and 15 only.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 3:14-15. Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
You have a version, either NIV or King James Version.
Yes, NIV.
That's the same. NIV. It's a good one.
Hii inasema hivi,
13 and 14 only. First Timothy 3.
inasema, although I hope to come to you soon, I am writing to you with these instructions so that if I am delayed, you will know how people ought to conduct themselves in God's household.
Right. I just wanted to capture that word. You see how people ought to conduct themselves before God, and that is the church of God. Kwa hivyo wapendwa, kuna tabia za kanisa. There are some ways that we ought to conduct ourselves in the presence of God. Bwana asifiwe. Niinulie mkono wako, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Haleluya. Tageithia mũndũ ũmwĩre nĩ kũrĩ mĩtugo ya nyũmba ya Ngai. Nĩ kũrĩ mĩtugo, nĩ kũrĩ mĩtugo ya nyũmba ya Ngai. Kuna tabia ambayo ni ya nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Tabia moja baya ambayo wengine wetu wafanya katika nyumba ya Mungu is being physical and spiritual unclean. Tabia moja ya watu kujihudhurisha mbele za Mungu na ni tabia baya. I don't have much time, ningezungumzia mabaya na mazuri, lakini ni watu kujihudhurisha mbele za Mungu wakiwa ya kwamba ebu Pastor Paul, Exodus 30. Exodus 30. Oh, right, yeah. Exodus 30, 17 to 21.
Inasema hivi, Bwana akanena na Musa akamwambia, fanya na birika.
Yeah, that one.
Okay. Bwana akanena na Musa akamwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji. Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo. Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto.
Fikisha tu hapo. 2 Corinthians 7 verses 1.
Corinthians,
2 Corinthians 7 verses 1.
Korintho wa pili 7 mstari wa kwanza yasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Aha, rudia tena mara hapo.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu za uchafu wote wa mwili na roho.
Asante, hata fikisha tu hapo. Tabia moja ya kuingia katika nyumba ya Mungu ni kuingia mtu kama si msafi. Unajua, sometimes we capitalize na usafi ambao unaonekana na watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ujumbe nilizungumza mahali fulani nikasema ya kwamba watu wengi wameweka discipline kali nyumbani mwao. Eti ya kwamba mtu akifika pale unavua kiatu, unafanya nini? Unaingia. Lakini unakuta ya kwamba katika nyumba ya Mungu mũndũ anerora gwĩko o ũrĩa arĩ no gwatonya, na nĩ mũtugo mũũru. Mwingine akikula keki anaangusha karatasi, akikula peremende anaangusha karatasi. Bwana asifiwe. Akiingia katika nyumba zile ambazo zinatusaidia mahala pale, haweki usafi. Maana kuna wengine ambao wanashughulika kuweka usafi. Lakini Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakiwa jangwani, mtu akipatwa na haja anachukua kijembe, anaingia kule, anachipua, baada ya kujisaidia anazika. Maana uchafu unaweza kufanya Mungu ama kupoteza uwepo wa Mungu. Praise the Lord. Yarwo kona iguru twakwa twiri guoko rũmwe Mwathani agocwo. Ndĩrauga gũthera kwa mwĩrĩ na gũthera kwa ngoro. Rĩrĩa rĩothe ũretwara mbere-inĩ ya Ngai, no mũhaka make sure wĩ mũtheru mwĩrĩ na wĩ mũtheru ngoro. Geithia mũndũ mwĩre gũthera mwĩrĩ na gũthera ngoro. Haleluya. Mũgeithie rĩngĩ nĩ ndagũtũma ũmwĩre ririkanaga ngoro mũno makĩria ma mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanawekewa abisi mahala pale, wakiingia wananawa mikono, wananawa miguu, anajitakaza, anajitakaza, anaingia patakatifu pa watakatifu ili atoe ibada. Unajua sasa kuna wengine wanaweza fikiria ya kwamba aha, nitaenda vile nilivyo, lakini neno la Mungu limetuambia namna gani? Lazima uwe msafi katika mwili na uwe msafi katika roho. Praise the Lord. And it is not pretense. Mwathani agocwo. Unajua kuna wengine wakichukua Biblia, eh? Wa Biblia tu wanafuata. Kuna wengine walichukua Biblia tukawafuata. Na wengine wanajutia. Sababu ni usafi wa juu, lakini hakuna usafi wa ndani. Lazima dada yangu na ndugu yangu uangalie usafi unapoingia katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mwathani agocwo. Unajua ni muda sina. Ukienda usome katika Matthew 5:23, uteremke hivyo mpaka 24. Biblia inasema ya kwamba ukifika kwa madhabahu na dhabihu lako, na ukumbuke ya kwamba kuna ndugu yako na dada yako mmekosana, wewe acha dhabihu yako pale, enda kwa ndugu yako ama kwa dada yako, muambatane, baadaye ukuje utoe dhabihu. Bwana asifiwe. It is as serious as that. Maana Mungu anatamani uwe msafi nje na uwe msafi ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua tukiwa shuleni, I don't know whether this still exists, Teacher Monica. Kuna wakati kairĩtu kangĩatumire ũthũ na kairĩtu kangĩ gathiaga gakĩraga tũrĩa tũngĩ na mũtikamwarĩrie ũrĩa, mũtikarĩrie ũrĩa, mũtikarĩrie ũrĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, no wakora tũirĩtu nĩ twanyitana tondũ Ule ni mahitaji na mũratawe. Eh? Ati adui ya rafiki yako ni adui yako. Haleluya. Hata wengine ambao umewabeba sana moyoni mwako, ni kusikia tu nisikia. And you don't know whether it is true or false. Some people behave as those small children. Ati maana tumekosana na huyu na ni rafiki yako, tukamwalilie. Usimnene. Lakini let me conclude by saying that lazima ni tabia nzuri kuangalia usafi wa nje na usafi wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Na ni vizuri kujua hata wakati umekuwa programmed. Unajua sasa mimi nikiwa hapa, watu wale ambao ni wageni wakiniona, I'm representing Kijabe Local Church Nyandarua East District. Haleluya. Hebu fikiria niseme ya kwamba wewe ubati thina, ubati thina. Mwigue senior pastor ni okay, amevaa kaptura. Si hivyo tu. Eh? Haleluya. Mwathani agocwo. Eh? Na gĩt-shirt kĩandĩkĩtwo na haha thutha, mzee ni wewe. Nikitokea hapa kweli sitawachanganya. Mũrĩgo ati uri senior pastor, ati overseer huyu na kinyana. Eh? Haleluya. Ona kwĩ nguo ingĩ itabatiĩ gũka kwa Ngai ibatarĩte gwĩkĩrĩrwo kũngĩ. Ithe full gospel tutire a code of dressings. Lakini kuna zingine za kuvalia bara pengine na kuna zingine za kuingia katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Kwanza ukijua ya kwamba wewe ni wa praise and worship. I salute you. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Mtiaje mkono na iguru. Agnes ni mtiaje mkono na iguru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. I salute you. Maana ya vile ambavyo umevalia nadhifu. Bwana asifiwe. Ukijua kwamba utatokelezea kwa madhabahu, lazima uangalie umevalia nini. Si kuja tu kama unaenda. By the way, ukienda kwa interview, wale ambao washawahi enda, mtu anajiangalia mara moja, anajiangalia mara ya pili, anajiangalia, anaangalia nywele, anaangalia amevalia nini. Maana ni tabia nzuri. Sometimes ukivalia tu kwa njia isiyofaa, by the way, unapoteza kwa sababu ya mambo ambayo inakupasa kushughulikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nicole Benson, ndũngĩmenya nĩ waratongoria ibada ũcoke ũke na t-shirt na jacket kigongona-inĩ. Ũbatarĩte Pastor Paul without apology agũcenjania na mũndũ ũngĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũrũgamĩte kĩgongona, wakati umesimama kwa madhabahu, wewe umesimama kwa niaba ya wengine, so lazima ujiangalie eti ya kwamba wewe umsafi. Lingine, jambo la pili, nimeweka gia sasa ya kuendelea mbele kabisa. Jambo la pili, lazima uwe unaangalia maneno ambayo unayasema kwa madhabahu. Lazima ujue ya kwamba katika madhabahu ni ukweli, ukweli mtupu. So help me God. Si ndio watu wanasema yale yote nitakayosema ni ya kweli, ukweli mtupu, ukweli kabisa, kama ukweli mtupu, ukweli kabisa. Mwenyezi Mungu nisaidie. Maneno yote unayozungumza kwa madhabahu lazima uyapime, uyaweke mizani, ili usiseme uongo. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua watu wengine hawajali yapi wanayoyanena. Wengine wadanganya tu kwa madhabahu. Na Mungu wa Anania na Safira si yako tu.
Haleluya. Ukienda usome katika kitabu cha Acts 5, sina nafasi ya kusoma sababu ya muda. Walienda mbele za Mungu, wakauza shamba, wakasemezana tutapeleka. Alafu wakasema ya kwamba tutagawa kidogo. Sijui kama waligawa ile kidogo ama waligawa nyingi. Wakasema na wathi worio ni Pastor Paul. Unajua ni Pastor Peter by then. Na wathi worio ni Pastor Paul uga icio cio twendi twendithie. Alipofika kumbe Pastor Peter by then alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, alikuwa anaona, he had the spirit of the spirit of discernment. Kamuuliza, hey, Anania, asante sana, pongezi, lakini swali tu, hii umeleta ndio mliuza? Maaka hakika ndio tulifanya nini? Akaulizwa, mbona moyo wako umejawa na shaitani? Sijui kama unajua mtu mdanganyifu kile kimejaa ndani yake ni nini? Shaitani. Ati udanganye roho wa Mungu. Yeye alianguka na kufa mara moja. Mke wake alikuwa ni mtu wa kuchelewa ibada. Salimia mtu mwambie ni mbaya kuchelewa ibada. Yaani alichelewa masaa matatu. 3 good hours. Akakuta maombolezi ya mume wake imefanywa, kaburi imechimbuliwa, maziko yamekwisha. Anakuja kan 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 kan. Uliapa kuomba kidogo akaambiwa, oh, Safira, wait, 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 wait. Come on, come on, come on. Come here. Niambie, hizi pesa ndaramenya muthuri we nimwikire maombolezi na agathikwo. Ndoĩ, hebu niambie kama hizi ndizo mliuza. Akasema mayangari no sio. Akaambiwa ya kwamba angalia nyayo ambazo zimezika mume wako. Hapo ndipo aligutuka ya kwamba mume wake amefanya nini? Amezikwa. Nao vijana watakuchukua hivyo hivyo tu. Sababu ya kudanganya. I don't know whether it is last Sunday or last Sunday but one. Mahali fulani within Kijabe Local Church. Dada mmoja wakati wa kutoa sadaka, na niseme hivi kama kiongozi wa Kijabe Local Church. Ukiwa unataka change, ukitoa sadaka, usikuje ujifanyie change. Hallelujah. Tondu angĩ mokaga na mbia magaikia na magĩcokeria kĩ? Nowe wika wamenya nĩkĩ aikia, na nowe wika wamenya nĩkĩ eka atĩa? Oya. Hallelujah. Sasa huyo wakati wa kutoa akakuja, tunawekanga juu ya meza hapo, lakini akaangalia pale kuna noti ya 1000 pale, akaona kuna noti ya 1000. Sasa baada ya ibada akaita deacon, akamwambia, mimi nilitoa sadaka ya 1000 na nilikuwa nataka kutoa 50, kwa hivyo unipatie change ya ngapi? 950. Sasa uzuri ni ya kwamba wale viongozi walikuwa wameona kiongozi mmoja ndiye alikuwa ametoa ngiri moja kama sadaka. Karibu wakamwambia tukipata ngiri ngapi tutajua kwamba umetoa. Lakini baada ya kuperuzi walipata ngiri kwa madhabahu tu. Kwa madhabahu tu. Na kuna wakati mwingine alikuwa amefanya hivyo na hapo nyuma kidogo, na wakati huo alifaulu, lakini wakati huo hakufanya nini? Hakufaulu. Dada yangu na ndugu yangu, ni vizuri kusema ukweli na ukweli tu. Maana ni tabia mbaya kuingia katika madhabahu na kusema uongo.
16 mpaka 17 inasema ya kwamba Mungu, God hates a lying tongue. Mungu anachukia sana ulimi ambao unanena uongo. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, wakati unapojihudhurisha mbele za Bwana, ni vizuri ujue ya kwamba Mungu anachukia uongo. Salimia jirani, mwambie uongo. Mwaithia rĩngĩ ũmwĩre ona tũrĩa tũnini. Mungu anachukia kabisa. Usinene uongo kwa madhabahu. Praise the Lord. Jambo la tatu ni kutumia kile ambacho kimewekwa wakfu. Eating the consecrated things. Kutumia kile ambacho kimewekwa wakfu. Sina muda, enda usome 1 Samuel 2 verses 15 and 16. Utakuta kijana ambaye alikuwa ni kuhani, Hofni na Finehasi walikuwa wanaingia. Ama Pastor Paul, tusomee hiyo. Pastor Paul can read for us 1 Samuel 2 verses 15 and 16.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 14,
15. Anzia 15 sababu ya wakati.
15. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi.
Ukienda usome na uendelee hapo chini, wana wa Eli walikuwa ni makuhani. Sasa wakikuta ya kwamba Mungu anatolewa dhabihu, walikuwa wanasema ya kwamba nipe nyama nikule. Alafu wale wanamwambia kwamba hapana, hebu ngoja kwanza tupatie Mungu, sababu Biblia inatufundisha kwamba mambo yote yanaanzia na Mungu. Even the very first words in the Bible says, in the beginning God. Lakini wale hawangeruhusu. Kile ambacho kilifuata hapo baadaye, haleluya, ni eti ya kwamba wana wa Israeli walipigwa vita kali na Wafilisti. Watu 30,000 foot soldiers waliuawa. Hofni na Finehasi walikufa. Haleluya. Mke wa Finehasi alikufa. Baba yao Eli ama Eli naye alikufa. Alikufa kwa sababu gani? Watu kutumia kile ambacho kimewekwa wakfu katika nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Naona ukijikuta kwamba unaosha huku, upate kuna 1,000, kuna 1,000, kuna 500, kuna shilingi 10 imeanguka pale. Hiyo ni ya madhabahu, si yako. Na watu wengine wanajipelekea kifo kwao nyumbani, sababu yule ambaye alikuwa ametoa hiyo alikuwa amesukumwa, ilikuwa ni kama ibada alikuwa anatoa. Ndio na wake arutaga mbere ya Ngai. Na wewe soka beki yake. Na tena ni tabia mbaya. You know, it can be done, lakini si tabia. Yaani wewe unakuja katika nyumba ya Mungu, hujajipanga unakuja kutolea Mungu nini? Unakuja kuchukua change, unapewa change ya yule ambaye ametoa. Na yule kile ambacho ametoa, arera Ngai. Mũrimũ wakwa ndahũtha gwaku Ngai. Ugonjwa wangu nimeuleta kwako Bwana. Eh? Anatoa sadaka, anatoa dhabihu. Wewe nawe huna change. Ile ugonjwa ilikuwa imeletwa kwa madhabahu, na wewe unafanya nini? Nazungumzia watu walio katika hali ya kiroho, ndio wanaweza kuelewa ni yapi ninanena. Lakini wapendwa, nataka kumaanisha kwamba ni vibaya sana kutumia vyombo vya kanisa. By the way, hata Danieli 5 ukienda usome utakuta kwamba Belshazzar alitumia vyombo vya kanisa, na alipokuwa wakitumia na zilikuwa ni za gold, akaona kamkono kametoka pale nje, pale kwa ukuta, kameandika mene mene tekeli.
Peresi, kumaanisha kwamba ufalme wako umefanya nini? Mwarĩ gĩciko gĩa kanitha nĩkĩ kĩreka gwaku? Gĩciko gĩa kanitha. Njagi wa twanyuire cai tũgĩtigia ũkĩnengerwo cai na njagi ũgĩthiĩ nayo. Njagi ya kwa Ngai nĩkĩ ĩreka gwaku? Na unajifanya tu hata ukiosha unajifanya ukumbuki. Eh? Bakuli ya kanisa inafanya nini kwako? Ni tabia mbaya kutumia zile ambazo zimetengwa katika madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Madikoni wengine mahali fulani kukatolewa dhabihu la maziwa kwa madhabahu, mchungaji hakuwa mara pale. Baada ya ibada wakasema ya kwamba ona ithuĩ tũrĩ atungatĩri. Hiyo hiyo wakachemsha na wakakunywa. Dada yangu na ndugu yangu, hata zile ambazo Mungu ametenga kwako ni vizuri kumpelekea. Usitumie kilichotengwa cha kanisa kwako wewe mwenyewe. Na ndio jambo lingine ambalo la nne ni kutoa dhabihu ambalo halikugharimu kitu. A cost nothing sacrifice. Unapelekea Mungu dhabihu ambalo halikugharimu chochote. 1 Samuel 24:24, Daudi alisema ya kwamba siwezi tolea Mungu wangu dhabihu ambalo halina gharama popote. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba ni vizuri kutolea Mungu dhabihu ambalo linakuguza. Genesis 22 from verse 7. Huyu mwanae Abrahamu Isaka alimuuliza, baba, kuni tunazo, baba, kisu tunayo, baba, moto tunao, lakini dhabihu la kumtolea Mungu ni wapi? Unapojihudhurisha mbele za Mungu, ni vizuri kujihudhurisha mbele za Mungu ukiwa na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Isaka alijua kwamba wako na moto, lakini sio wakati mwingine Mungu anatuangalia tu kiwa juu, ana na yote. Unajua zamani zile mtu akipeleka dhabihu ilikuwa ya kwamba lazima apelekee kuhani mkuu. Kuhani mkuu analiangalia vizuri, analiangalia vizuri, na yule ambaye ametoa alafu anamwambia hii haitoshani na wewe, ama hii imekubalika. Sasa wewe ndio unajitolea mbele za Mungu, eh? Wewe mwenyewe. Si vizuri kutolea Mungu dhabihu ambayo haikugharimu kitu. Ni vizuri kutolea Mungu dhabihu ambayo inakugharimu. Unajua wakati mwingine Mungu anatuangalia akiwa juu mbinguni. Unajua sisi wana full gospel tunaombaga maombi ile ya Elisha. Alipomwombea yule mtoto akapata joto kidogo, Biblia inasema kwamba alafu akamwacha, kaanza kuomba akitembea tembea. So wakati mnaona kwamba tunaomba tukitembea tembea, ni Biblia tu. Biblia tu. Yaani Mungu anatuangalia, tunaomba tukitembea tembea, lakini kwa dhabihu haikugharimu kitu. Ni mwaki wa mara tano. Anatuona katika praise and worship. Yaani mtu akipatiwa kuhubiri hapa, anahubiri, lakini Mungu akiwa juu anamwangalia dhabihu ambayo haimgharimu kitu. Mchungaji singepata dhabihu ambayo haimgharimu kitu. A cost nothing sacrifice. And almost last but not the least, not giving according to the ability. Kutotoa kulingana na vile ambavyo Mungu amekusaidia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiko ni Monica. Karibu tu hapa mbele. Angalia tu huko.
Huyu ni church deacon wetu, dada mzuri. Ashira, wewe mwega. Karibu sana. Si huyu dada yetu namuona vizuri kabisa. Nimekupea ruhusa tu muangalie vizuri, uangalie nywele, uangalie nguo, uangalie kiatu, uangalie hii ni nguo ama ni skirt, uangalie earrings, muangalie vizuri. Umemwangalia? Ahana kuhotha ki? Wĩcirie tu, ũkũmũrora ũguo wĩcirie atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũguo Ngai amũrathimĩte kana ũguo atariĩ, ahana kũhotha kĩ? Maguta rĩa 500. Wewe ũkugaga atĩa? Pale na rafiki yake akasema kwamba hapana, si 500, amekaa kutoa 1000. Nyinyi mnasema amekaa kutoa nini huyu kwa Mungu? Eh? Ati ciarĩ waugambia cigana? Ati mwarĩ wa ithe witũ ũhana kũhotha ngiri. Tũmũhũre rũhĩ agĩikara thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Thank you mũno. Unajua wakati mwingine Mungu anakuangalia ile dhabihu unatoa kama inalingana na wewe. Wakati huko umeajiriwa ulitoa 50. Sospita, karibu sana. Siongei kuhusu Sospita. Unajua wengine wanasema kwamba oh mwaka uria gusi yaku ino mwathani onire ndire ate hotha 50 ndauga atĩ wengine wanatoa 50, nikasema karibu Sospita. Sasa ni Sospita anatoa 50. Wakati ulitembea kwa mguu sadaka ilikuwa ni 100. Umenunua pikipiki sadaka ni 100. Umenunua gari sadaka ni 100. Ulikuwa nyumba ya kukodisha sasa uko kwako sadaka ni 100. Haleluya. Mshahara ulikuwa 10,000, eh? Sasa ni 20, sadaka ni 100. Ni vizuri kutoa kulingana na vile ambavyo Mungu amekusaidia. And I want to commend wale ambao walituahidia vile ambavyo the way that they are going to assist us, maana kila mmoja alitoa kulingana na vile ambavyo Mungu amefanya nini? Amemsaidia. Haleluya. Usikuwe nyuma ya yule ambaye unaona yule, oh, kwa 50. Hapana, hiyo si yako, ni yake. Unajua wakati wale ambao Elder Kibuchi, wale ambao ni wachoyo kidogo wanasemanga kale kamstari ati Yesu alikuwa amekaa akaona watu wakitoa, akaona mtu ametoa shilingi 2. Hapo wanafikisha hapo, hawaendi hapo chini. Hapo chini Biblia inasema ya kwamba maana alikuwa ametoa yote aliyokuwa nayo. Praise the Lord. Ni vizuri kujihudhurisha mbele za Mungu ukiwa vile ambavyo Mungu amekusaidia. Ya mwisho ni ya kwamba wengine wamekuja katika nyumba ya Mungu kufanya biashara, trading business with the church. Ni tabia mbaya kufanya biashara. Siku moja Reverend Meru, mahali tulikuwa tunahudumu, nakumbuka mtu mmoja akatumwa na viongozi wa kamati aende akanunue mawe. Alipoenda, si alipewa quotation. Sasa alipofika Kwale, akafanya bargain. Akabargain, akabargain, akabargain. Hii ilikuwa sometimes 1993, 94, 95 around there. Buti ĩmwe ya ciringi either mũgwanja kana inya, mũgwanja ithathatũ ya mahiga. Akabargain, akakatiwa sumni. Akasema maana mimi nimebargain, ile sumni ni ya nani? Na ni kwa sababu amebargain, aliokotewa ya kuokotwa, ya kuokotwa, ya kuokotwa. Ya kuokotwa. Ma reject. Si vizuri kufanya biashara na kanisa. Bwana asifiwe. Wengine wanaambiwa ndio ya mshogo. Ndio gaturehera. Wana rehe athĩnjwo rĩ, akauga gĩakwa nĩ ngiri cigana. Naona kuwa arendagia 1,000 na nginya 500. Si vizuri kufanya biashara na nyumba ya Mungu. Yaani hata katika nyumba ya Mungu hujakuja biashara.
Bwana asifiwe. Haleluya. Enda usome katika Marko 11 mstari wa 15. Utakuta ya kwamba Yesu alikuta wafanya biashara katika kanisa, akachukua mjeledi, akawapiga, akawafukuza. Biashara ni nje ya kanisa, lakini biashara si ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani fundi analipwa 1000 kule, lakini kwa sababu yeye ni an extended hand, yeye ni mshirika, anasema mimi fundi ni 1200. Nancy. Maana yeye ni kanisa. Mwingine anatumwa aende akafanya shopping kwa kanisa, akienda habageni. Ĩno rendia atĩa? 2,000. Ĩno ĩngĩ rendia atĩa? Nĩ 1,000. Na hiyo unauza aje? 500. Unajua hana uchungu na pesa ya kanisa. Lakini ukienda kununua, unanunua kana kwamba ni yako, unanunua. You bargain for God. Bwana asifiwe. Ndikũmũnogia rĩngĩ, Mwathani agocwo. Mĩtugo ĩtandatũ mĩũru ya gũthiĩ nayo kĩgongona-inĩ. Tageithia mũndũ ũmwe, ũraririkana maigana? Geithie, ũraririkana kĩ? Ũraririkana kĩ? Nĩarĩkia, ta mũrie nĩkĩ ũraririkana. Na akwĩre, atige akwĩra kĩmwe kana akwĩre maũndũ merĩ, akwĩre nĩkĩ araririkana. Mĩtugo mĩũru ya gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ angĩ manegenaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, makagiria nginya arĩa maandĩko ma Ngai maugaga ũũ, nyũmba yakwa nĩ nyũmba ya ihoero kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. This church, as we have dedicated it today, it is not just for us, it is for nations to come in and find refuge in this house of God. Bwana asifiwe. Si Mungu amani akubariki. Thank you, Jesus. Tunapenda sasa kutenga madhabahu haya, na Biblia inasema hivi, mambo ya Nyakati